A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, kwa majina ninaitwa Ustadh Ahmad ibn Ibrahim, ni mwanafunzi pia ni kijana wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Napenda kutoa mwaliko kwa nyote ambao mnaonitazama muda huu ya kwamba siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 kutakuwa na mahafali au kutakuwa na harusi ya kijana wa shekhe wetu, mtoto wa shekhe wetu ambaye anaitwa Walid bin Yusuf bin Mshindo Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kushiriki sote kwa pamoja kufika katika siku hiyo, ni kutengeneza mahafali yetu au harusi yetu kwenda vizuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema kwamba Sheikh Yusuf Diwan anawakaribisha sana sana, na siku hiyo biidhnillah itakuwa ni siku ya Jumamosi, na harusi hiyo itafungwa baada ya swala ya dhuhuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ikiwa kama ndugu jamaa, rafiki na vipenzi wetu kwa ujumla, tunawaalika na kuwakaribisha sana kwa dhati kuweza kuhudhuria katika harusi hiyo ndani ya Jumamosi tarehe 9, ni tarehe 9 mwezi wa 11, siku ya Jumamosi biidhnillahil karim. Na kualika na ninakukaribisha sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo tumpe nguvu kwa pamoja kijana wa shekhe wetu, njoo tumpe nguvu imara kijana wa shekhe wetu. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha watu, pia ni shekhe mkubwa sana kama tunavyomfahamu na tunavyoweza kuona katika video mbalimbali. Basi mimi na wewe ndugu yangu tuweze kuwa pamoja kabisa katika shughuli hii ya mtoto wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kijana wake ambaye anaitwa Walid bin Yusuf bin Mshindo Yusuf Diwan Al-Ghazali al-Hafidhahullah. Tushiriki pamoja kuweza kuona mafanikio ya kijana huyu, kuweza kuona ndoa ya kijana huyu na kuweza kupata mafanikio makubwa kabisa. Tunajua katika siku hiyo ya harusi yapo mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila harufi moja wewe unapata thawabu 10. Iweje wewe utakosa, itakuwa ni bahati mbaya sana. Na kualika na kukaribisha biidhnillahi alkarim insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.